Balaa hayakushuka, alikushuka balaa lolote illa bidhambi. Hiyo lazima tufahamu, isipokuwa ni kwa sababu ya dhambi. Na balaa lolote halikuondoshwa ila kwa sababu ya tauba. Sasa tushajua kwamba hali namna hiyo, ni lazima turudi kwa Mola wetu, tusimame katika mstari wa sawasawa, tusimamie jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu, jambo ambalo limekuwa ni dogo sana katika mjitamaa wetu. Tuamrishane mambo mazuri, tukatazane mambo mabaya. Tutakaponyamazia hilo, basi balaa zitatufikia na hakuna wa kutunusuru isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine maneno haya ya kufa na kuumwa yakatibua furaha. La, sisi tunavyoishi tunaishi katika baina ya hali mbili, baina ya hofu na rajaa, hata kama siku ya Eid, baina ya kuhofu ya kuogopa na kutaraji fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo furaha zetu zina mipaka na hofu zetu zina mipaka. Kwa hili tulifahamu. Wewe ukiwa ushafika leo miaka 40, 45, 50, 55, usijisifu kwa utu uzima na ukubwa tu, jua kwamba ndo safari imekaribia. Wewe utu ukubwa wako ni alama ya kwamba wewe waelekea kwa Mola wako, na hapo uko katika hatari, eneo la hatari, hatari mno. Sasa wewe endelea tu hivyo hivyo ulivyo, endelea hivyo hivyo, lakini ujue ya kwamba kaburi linakungojea. Kwa hiyo turudini kwa Mola wetu, tusimame katika mstari wa sawasawa, tuwe ni watu ambao tukiambiwa jambo la kheri twasikia. Kwa hiyo hili ni ambalo katika mambo ambayo nimekusudia kuyakumbusha katika khutba yetu hii ya leo, siku hii adhimu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tumeswali Idi tukiwa tunaungana na ndugu zetu walioko Makka. Watu jana walisimama Arafa na leo wao katika viwanja vya Mina, wakienda katika jamarat, wakipiga mawe pale na wakichinja wanyama wao. Na sisi tutafanya hivyo hivyo, kwa maana hatuna jamarat, tuna swala ya Eid. Tukimaliza hapa tutachinja wanyama wetu. Hawa wengine wanaona kwamba bado kesho au kesho kutwa ni wao, lakini jambo la ajabu, angalia jambo la ajabu lilivyo. Eid tukiswali kama hivi, kuna wengine wanaona kwamba hawa wakorofi, wana matatizo hawa. Tumefunga Arafa jana, kwa watu jana walisimama Arafa, kuna watu wanaona kwamba hawa watu matatizo hawa mawahabi hawa, wao mbele mbele tu kila kitu. Sisi ni kesho. Mambo jamani, Arafa ni leo. Watu wamesimama viwanja vya Arafa leo, sisi ni kesho. Lakini kama kutakuwa na World Cup kule, watu watazama, wao hawasubiri kesho, wataka ile leo leo. Utazama naona, unaona hivi, asubiri kesho. Wewe yako ni kesho. Hapa na Amerika si kesho jamaa. Kwenye subirini kesho. Nikisema hivi haina maana kwamba hakuna khilafu katika masala haya, lakini naona jambo la ajabu, watu hufanya mambo kinyume. Yaani lile la sawa natakiwa liwe la batil, na lile la batil liwe ndio la sawa, au msimamo ambao ni rajih uwe ni marjuh, na ule marjuh ndio uwe rajih. Asli ni kuwa watu watakiwa wafuatane na watu wa Makka katika ibada hii ya haji. Kwa hiyo mambo mengine yote yanayofuatia ni utashi wa watu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusimama katika utashi wa watu fulani. Lile lilikuwa la sawa, na walillahi alhamdu, nchi yetu hii ilivyo ni kwamba tuna uhuru katika kuabudu. Wenyewe ndio wanaposema watu wana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kama uhuru wetu tuachiwe sisi tuabudu lini? Tuswali lini sisi? Sisi tuswali leo. Wakija kutuambia kwamba marufuku watu kutangulia kuswali Idi kabla hawajatangaziwa na Baraza Kuu la Waislamu, hapo sasa itabidi tutii amri ya wenye mamlaka. Tutafanya hivyo, tutatii amri ya wenye mamlaka, si kwa sababu ndio haki yenye nguvu. Tutawatii watu wenye mamlaka kwa kuwa da'wa yetu inatuamrisha kufanya hivyo. Lakini wakituambia mko huru, mkitaka leo, mkitaka kesho, basi sisi ni leo. Msituingilie katika jambo letu. Sisi letu ni leo, na Arafa yetu ni jana, kwa sababu mmetupa uhuru huo. Wenye mamlaka wametupa uhuru huo, tuna uhuru wa kuchagua katika hilo. Kinyume na hivyo itakuwa sasa ni kuingiliana katika mambo ya ibada. Nasallallahu ta'ala bi asma'ihi al-husna an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika.